ITRACOM Fertilisers Limited ni kiwanda kitakachozalisha mbolea na chokaa ifikapo mwaka 2022. Kiwanda hicho kinajengwa kata ya viwanda Nala, mkoa wa Dodoma, mji mkuu kisiasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 22 Oktoba 2021 ndipo shughuli za ujenzi kwa kiwanda hicho zilianzishwa rasmi. Mgeni wa heshima na aliyeweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa kiwanda hicho ITRACOM Fertilisers Limited ni Mheshimiwa Evariste NDAYISHIMIYE, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Kama mpango wa kazi ulivyo, majengo yatagubikwa na ofisi za kiwanda, stoo za malighafi, majengo ya mashini za kutengeneza mbolea na chokaa, maabara ya kupima mbolea na udongo, mgahawa, zahanati, kituo cha mafuta, stendi na mzani vyote vya magari. Katika sherehe hizo alizohudhuria Rais wa Jamhuri ya Burundi akiambatana na tume yake wakiwemo mawaziri. Hapa tunataja waziri wa mambo ya nje, waziri wa fedha, waziri wa ujenzi na majengo, wote kutoka serikali ya Burundi walipokelewa kwa shangwe na vigelegele. Wafanyakazi kwa ujenzi huo mbioni wanashukuru ujio wa ITRACOM Fertilisers Limited kwa kuwa mbali na kuwa kiwanda kinaimarisha mshikamano wa raia wa taifa zote mbili, kiwanda kinakuja kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wa nchi hizo.
Kwa majina naitwa Michael Haruni Palingo, nimetokea wilaya ya Manyoni. Manufaa yakiwemo, kwa mfano, kulikuwa kuna mahitaji ambayo nilikuwa siwezi kuyatimiza kwa sababu sina pesa au sina kipato, lakini kwa sasa hivi naweza nikalisha familia, nikahudumia, naweza nikalipa kodi, kwa hiyo ni manufaa mojawapo.
Nko ku ruhande rw'Abarundi turashika nk'200, turarenga hafi nk'200 dusanzwe turi hano. Bo ni ibintu noshima cyane cyane nk'abantu basanzwe badurongoye nko mu ntwaro, kuko kugira nshike ngaha nabifashijwemwo n'abasanzwe baturongoye, baturungitse hano kugira ngo dushobore gukora ibikorwa, na cyane cyane nk'akarusho je ndakabona akarusho ni kanini, kuko hariho benshi bari bashomeye, abandi ugasanga nta kazi bari bafise. Rero kuri ivyo turashima cyane kuba turi hano.
Ujumbe ni kwamba mimi ninawashukuru sana, namshukuru sana Rais wa Burundi kwa kuja kuwekeza na kupatikana fursa. Na natambua kwamba vijana wengi watapata fursa au watapata ajira na suala la changamoto za mbolea litatatuliwa mwakani baada ya kiwanda kukamilika.
Majina yangu naitwa Ayubu Stanley Msaga, ni mkazi wa hapa Nala. Nimezaliwa hapa hapa na nimesoma shule ya msingi hapa hapa na sekondari hapa hapa. Mimi natumika katika kampuni fundi. Mimi ni fundi mason. Kwa kweli ujumbe ambao unaweza nikampatia huyu kiongozi ambaye ni mmiliki wa kiwanda, kwanza nimpongeze kwa ufahamu wake mkubwa sana, amekwenda kupenya katika nchi nyingi, lakini kaona kwamba Tanzania ni sehemu ambao wanaweza wakafanya uwekezaji. Yaani kitu ambacho naweza nikamwambia azidi kuongeza na mambo mengine, aache tu mbolea, sawa, na mengine, na ardhi bado kubwa sana, ili eneo lilichukuliwa mpaka chini kule kabisa, sawa. Eneo ni kubwa, nafasi bado ipo, aweze kuweka hata alete viwanda vya vinywaji, mambo mengi, maziwa, nini, mambo kibao.
Mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde pia anasisitiza kuwa kiwanda hicho ITRACOM Fertilisers Limited kimekuja kupunguza changamoto za ukosefu ajira hasa kwa vijana na kuchochea maendeleo kiuchumi.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ujio wako wa kihistoria katika kata yetu ya Nala iliyopo jimbo la Dodoma mjini. Leo historia imeandikwa, ndiwe rais wa kwanza kufika kwenye kata hii, na hivyo wananala wamebarikiwa sana na ujio wako. Tunakushukuru na karibu sana kata ya Nala, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa uwekezaji wa jumuiya ya wafanyabiashara kutoka Burundi ambao umeongeza tija kwenye eneo letu la Nala, lakini vile vile tunaamini kabisa vijana wetu wamepata ajira na ajira zaidi ya 3,000 zitakwenda kuzalishwa za moja kwa moja, na zile ambazo sio za moja kwa moja ajira 5,000 pia zitazalishwa katika eneo hili. Imani yetu ni kwamba kiwanda hichi kitaongeza tija kwenye uchumi wa mkoa wetu na hasa hapa Dodoma, na sisi pia tutanufaika kupitia Burundi na urafiki tulionao. Mheshimiwa Rais, pia tunachukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla kwa kuweka mazingira wezeshi ambayo leo yamepelekea wawekezaji wengi kuja Dodoma wakiwemo kutoka Burundi. Tunafurahi kwamba hivi sasa vikwazo vingi vimeondoka na wafanyabiashara na wawekezaji wengi wanakuja, na Dodoma ni sehemu salama ya kuweza kuwekeza hasa katika eneo hili la Nala. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maji na Wizara ya Miundombinu kwa mazingira wezeshi ya kuwawezesha wawekezaji kuja kuwekeza katika eneo hili. Eneo hili hivi sasa Wizara ya Maji wanahangaika kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu ya maji ili yawafikie wananchi wote pamoja na maeneo ya viwanda, lakini vile vile na barabara zetu zinarekebishwa ili ziweze kupitika kiurahisi. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia la mwisho, hapa ni Dodoma, ndio sehemu ambako panalimwa zabibu, na zabibu ndio sehemu pekee inapatikana hapa Dodoma kwa nchi yetu ya Tanzania, na zabibu ya Dodoma ndio zabibu bora kuliko zote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika pia. Mheshimiwa Rais, zabibu yetu ina uwezo wa kuvunwa mara mbili tofauti na nchi nyingine yoyote duniani. Tunaleta ombi kupitia Wizara ya Uwekezaji, Ofisi ya Waziri Mkuu, ya kwamba tunawakaribisha wawekezaji wengi kutoka Burundi kuja kuwekeza, lakini pia tunaomba tupate nafasi kupitia wawekezaji wetu kuleta mchuzi wa zabibu pale Burundi, kwa sababu unajua hivi sasa sekta ya waini Burundi inakuwa kwa kasi, na kwa mujibu wa jarida la marketresearch.com linasema sekta ya waini Burundi ifikapo mwaka 2025 itakuwa kwa asilimia kubwa kufikia thamani ya dola milioni 6.6. Tunaomba na sisi wazalishaji kutoka Dodoma tuwe sehemu ya kuuza mchuzi huo Burundi. Baada ya kuyasema haya, nakushukuru sana. Karibu sana Dodoma mjini na Mungu akubariki sana. Nashukuru sana.
Kwa mujibu wa naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Exaud Kigahe, anaeleza kuwa matokeo ya mazao ya kiwanda ITRACOM Fertilisers Limited itaenda kuongeza tija ya uzalishaji katika mazao ya kilimo mbalimbali.
Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wameajiriwa katika sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo mbolea ni kitu muhimu sana kwa wakulima wa Tanzania. Kwa sasa hivi tunatumia takriban tani 700,000 kwa mwaka, na hapa leo tumesikia mtaenda kuzalisha ndugu zangu tani 600,000. Maana yake huu ni uwekezaji mzuri, kwa sababu Tanzania hiki kinaenda kuwa kiwanda cha pili baada ya kile cha Minjingu. Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kujenga viwanda katika nchi yetu. Viwanda ndiyo sekta chochezi ya sekta zote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, hakika najua uwekezaji huu utaenda kuleta tija kama ambavyo amesema mwekezaji kwamba wamefanya utafiti wa kutosha kuona mahitaji halisi ya mbolea inayotakiwa katika kuzalisha mazao yetu ya kilimo. Maana yake ni nini? Matokeo ya uwekezaji wa kiwanda hiki utaenda kuongeza tija ya uzalishaji katika mazao ya kilimo mbalimbali. Nitoe tena wito kwa ndugu zetu wa Burundi, Mheshimiwa Rais, baada ya uzalishaji huo kwa mkubwa, maana yake tutahitaji viwanda vingine vya kusindika au kuchakata mazao ambayo yatatokana na uzalishaji mzuri utakaotokana na kupatikana kwa mbolea hii ambayo ina tija kubwa. Lakini zaidi, Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuhakikishia mazingira bora ya kufanya biashara kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo wako kuja wewe mwenyewe kutufungulia kiwanda hiki ambacho naamini kitakuwa na tija kubwa kama nilivyosema kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, lakini pia kwa ajili ya biashara kati ya sisi nchi jirani na marafiki wa muda mrefu. Nakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kutoa salamu kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara.
Kwa upande wa benki CRDB inayowekeza katika nchi za Burundi na Tanzania, Abdulmajid Sekela anaeleza sababu ya kuwekeza katika nchi hizo mbili na matokeo yake CRDB Bank imejipatia nafasi nzuri katika nchi hizo. Benki hii inakubali kuendelea kutoa ajira na kuunga mkono uwekezaji kwa miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Rais, niungane na Watanzania wote kwanza kukaribisha na kushukuru sana kuungana nasi siku ya leo ambayo ni siku muhimu hapa Nala. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza mahusiano mazuri ya nchi zetu na kufanya uwekezaji uweze kuwa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, sisi kama CRDB ni benki ya kizalendo ambayo benki hii imewekeza nchini Tanzania lakini imewekeza nchini Burundi. Sababu kubwa zilizotufanya kwenda Burundi, sababu ya kwanza ni mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi zetu mbili, Tanzania na Burundi. Sababu ya pili ni udugu wetu wa siku nyingi wa Tanzania na Warundi, ni familia moja. Na sababu ya tatu ni mahusiano mazuri ya kibiashara katika wafanyabiashara wa nchi hizi mbili. Mheshimiwa Rais, kipekee kabisa nishukuru sana serikali ya Burundi kwa ushirikiano mkubwa iliyotupa sisi benki ya CRDB mnamo mwaka 2012. Huu mwaka ndo benki ya CRDB iliweza kufungua tawi Burundi. Lakini pamoja na kufungua tawi hili, tunaishukuru sana sana nchi ya Burundi kwa kuweza kutuwezesha, kutupa misamaha ya kutosha kikodi na kufanya benki yetu kuanza biashara Burundi. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB imekuwa ikishiriki sana katika miradi mingi ya serikali ya Burundi ya kimkakati. Hadi sasa ni zaidi ya milioni 107 dola ambazo tumewekeza katika miradi mbalimbali ya serikali ambazo ni sawa sawa na faranga za Burundi bilioni 235.4. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB Tanzania inafahamika kwa kauli mbiu ya ulipo tupo. Kauli mbiu hii vile vile Burundi inatumika ambako tunafahamika kwa jina la Tulihose. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza kauli mbiu hiyo nchini Burundi hadi sasa tuna matawi manne ambapo matawi matatu yako mjini Bujumbura katika sehemu ya Inyenyeri, Asiatiki, City Market na tawi letu jipya mjini Ngozi. Lakini pamoja na hayo tunatarajia kufungua tawi jingine mwakani katika mji mkuu wa Gitega, vile vile ikifuatiwa na Mayinga, Makamba na Rumonge. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tumejitawanya Burundi hadi sasa tuna mawakala 363, lakini tunatarajia kufika mawakala 500 ili tunapofunga mwaka huu na hivyo kuongeza ajira. Mheshimiwa Rais, tulipokwenda Burundi kazi kubwa ilikuwa ni kutoa ajira kwa wananchi wa Burundi. Benki yetu ya Burundi ina wafanyakazi 95. Katika wafanyakazi hao, wafanyakazi 90 ni kutoka nchini Burundi na wafanyakazi watano kutoka CRDB kutoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, kipekee tunashukuru na kujivunia kwa kuwekeza Burundi kwa sababu hadi sasa nchini Burundi benki ya CRDB ni namba 3 kwa ushindani, ambako nchini Burundi ziko benki 13. Matarajio yetu ni kuwa benki inayoongoza nchini Burundi. Mheshimiwa Rais, benki yetu pia imekuwa ikifanya uwekezaji wa kimkakati katika sekta mbalimbali za uchumi. Moja ya makampuni ambayo yamefaidika na uwekezaji huu ni ITRACOM, ambao wanafanya biashara Burundi na hapa Tanzania. Kule Burundi tunamhudumia ITRACOM katika maeneo makuu mawili. Moja ni kiwanda cha mbolea kilichopo Bujumbura kiitwacho Fomi. Vile vile ujenzi wa kiwanda cha cement mkoani Rutana ambao benki yetu hadi sasa tumetoa dola milioni 10 ambacho kiwanda hicho kitazalisha tani 500,000 kwa mwaka. Vile vile Mheshimiwa Rais, hapa nchini Tanzania Mheshimiwa mwekezaji alipokuja, benki ya CRDB iliendelea kumhudumia. Ana viwanda viwili, leo tuko hapa, lakini kuna kiwanda cha uzalishaji wa malighafi ya mbolea kilichopo kule Minjingu. Hadi sasa benki ya CRDB tumetoa dola milioni 12 kuwezesha uwekezaji huo, na hiki kiwanda nacho tutakiwezesha vile vile. Mheshimiwa Rais, leo benki yetu inajivunia na tunaona fahari kuwa sehemu ya shughuli ya leo Kumwezesha mwekezaji wa Burundi. Tunafurahia hii kwa sababu ya mahusiano mazuri yaliyopo katika nchi hizi mbili. Tunawashukuru sana marais wa nchi zetu. Tuna imani hafla hii ya leo ni mwanzo tu wa mafanikio mengi yajayo, kwa sababu tunatarajia mwekezaji huyu pamoja na kuchagua kuwekeza Tanzania atakuwa ni balozi wetu mwema kuleta wawekezaji wengine nchini. Na nipende kuahidi kwamba benki ya CRDB siku zote itakuwepo kuwawezesha wawekezaji wote wanaotoka Burundi na nchi zingine. Ni muombe tu mwekezaji kama wanaokuja vile vile waendelee kuona CRDB kama benki yao ambayo itawezesha. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia na kushukuru, nasema karibu, karibu sana Tanzania. Asante.
Katika ITRACOM Group, kampuni mzazi wa ITRACOM Fertilisers Limited, Nazer Nduwimana, afisa masoko katika kampuni, anashukuru uhusiano uliopo kati ya Jamhuri ya Burundi na ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndilo limewezesha ITRACOM Group ya Burundi kuwekeza Tanzania.
Mheshimiwa Rais, huu kiongozi wa kampuni yetu ya ITRACOM ni mzee mchapakazi kweli kweli, ni mzee mzalendo, ni mzee ambaye hachoki maendeleo. Mheshimiwa Rais wetu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo tukiwa wazima na afya. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kututia moyo, kwa kutukaribisha, kwa kutuunga mkono na kutuhakikishia kwamba atakuunga mkono mpaka wakati mradi huu wa kuzalisha mbolea utakapokamilika na kufanikisha. Ametutia moyo, ametusukuma, ametembea na sisi bega kwa bega. Tunaomba Mwenyezi Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Rais wetu, uniruhusu nichukue fursa hii kuweza kushukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais wetu. Wewe ni rais wetu na ni mzazi wetu. Tumefurahi sana kuweza kufika hapa kuhudhuria tukio hili la kuweza kuweka jiwe la msingi kwa kiwanda hiki cha ITRACOM Fertilisers Limited. Mheshimiwa Rais wetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulipatia ruhusa ya kuweza kuja kuwekeza hapa Tanzania. Umeturuhusu na moyo mzuri na moyo wa upendo, ukatutia nguvu, ukatubariki, na baraka zako Mheshimiwa Rais zimeambatana na sisi. Tuko nazo mpaka hapa Dodoma na tuna imani hazitakomea hapa, zitaendelea. Kwa hiyo ningependa tumchapie makofi Rais wetu Evariste NDAYISHIMIYE. Mheshimiwa Rais, ujio wenu leo hii hapa ni hatua muhimu sana katika kujenga mahusiano ya kibiashara na uchumi kati ya nchi mbili hizi ambazo ni ndugu kabisa wa damu. Tanzania na Burundi ni nchi na ndugu kabisa, na muingiliano wetu kati ya Watanzania na Warundi ni mkubwa sana. Na imetufurahisha kama ITRACOM Group kuweza kufika hapa na kuweka jiwe la msingi kwenye kiwanda hiki. Tukio hili la kuweka jiwe la msingi kwenye kiwanda hiki ni la kihistoria na ni hatua muhimu sana ya kuboresha ujirani mwema, undugu na urafiki kati ya Tanzania na Burundi. Uwekezaji huu mkubwa wenye thamani ya dola milioni 180, hizo ni bilioni 400 kwa shilingi ya Tanzania, ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na kampuni ya ITRACOM ambayo inamilikiwa na Mheshimiwa Ntigacika Adrien. Huu ni mradi mkubwa katika Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu tayari umeshafika 40% katika ujenzi wa kiwanda hiki cha mbolea. Tunatarajia ifikapo mwakani mwezi kama huu tutakuwa tumekamilisha kiwanda na kuanza kuzalisha mbolea. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kitazalisha mbolea 600,000 kwa mwaka na 300,000 za chokaa. Kwa hiyo jumla itakuwa ni 900,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yenu niruhusu kidogo, kwa sababu hapa najua kuna Warundi wenzetu, basi nikachomeke lugha yetu mkaweze kuonja dakika moja. Nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, groupe ITRACOM irongowe n'umushinga Ntigacika Adrien, turabahaye kaze, turabakiriye, mwaduteye iteka riterwa abasavyi. Iri teka mwaduteye ryo kudusanga ku kivi ni ikimenyetso sindamusiga cemeza ko mudukunda kandi mudushigikiye n'umutima wanyu wose.
Iri teka muduteye ritera intege kandi ni ikimenyetso kiranga umuvyeyi w'urukundo, umuvyeyi w'umukozi, kanatsinda leta murongoye ni leta mvyeyi kandi ni leta nkozi. None rero nyiricubahiro mukuru w'igihugu, nkuko mubizi igihugu cyacu cyiza cyacu c'u Burundi, iyo muvuze rimwe murazi ko Itracom twumva kabiri nyene icubahiro. Nico gituma tubasezeraniye ku mugaragaro izuba rya kariva bene umurango babona yuko tazoba maramaza. Ya ndero mwatwigisha yo gukora tuzoyigendera, bizomenyekana mu mahanga no makungu ko abarundi mwatwigishije gukura amaboko mu mpuzu tugakora ibishimwa. Nuko nyene icubahiro mukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, turabakengurukiye, turabashimiye, Imana ibahezagire cyane.
Bwana Nazere Nduwimana anaendelea kutaja faida ya mbolea hiyo inayoenda kutengenezwa na ITRACOM Fertilizers Limited kwa mkulima wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, nitaje nizungumze kidogo ubora wa hii mbolea. Hii ni mbolea ya asili, kwa jina lingine organic. Ni mbolea ambayo imechanganywa na samadi, ambayo pia imechanganywa na udongo wa phosphate ambao tunachimba pale Manyara, vilima vitatu. Hilo ni eneo kubwa mahali tutachimba udongo ambao utatumika kwa kiwanda hiki, lakini pia utakwenda kwa kiwanda cha Burundi. Hiyo ni hatua kubwa na nzuri kwa mmiliki wa kiwanda na kwa kampuni ya ITRACOM na kwa nchi hizi zote mbili. Mheshimiwa Rais, tumewashukuru sana kuweza kufika hapa. Lakini pia niseme kwamba pamoja na kuwashukuru viongozi, kushukuru mkoa wa Rais, kushukuru mkuu wa jiji la Dodoma, ningependa kwa fursa hii Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Burundi nitangaze kidogo au niseme changamoto kidogo ambazo tulizonazo. Mheshimiwa uliyewakilisha serikali ya Tanzania, kuna changamoto ya vivutio kama wawekezaji, kuna changamoto ya barabara ya rami, kuna changamoto za maji. Lakini hapa niseme kwa unyenyekevu sana kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweza kutusaidia kuleta umeme, kutoboa hii barabara, kuleta maji, akiwa pamoja na mkuu wa wilaya na wengine viongozi wa wilaya ya Dodoma na mkoa wa Dodoma. Tunawashukuru sana viongozi, mmefanya jambo kubwa na mnaleta miundombinu. Kwa hiyo tutawaomba kama serikali mboreshe hii barabara iwe ya lami, kwa sababu tayari mashine za kujenga kiwanda hiki tayari zimeshafika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutahitaji barabara nzuri ili tuweze kuwasilisha na kufikisha mitambo yetu hapa ikiwa 100%. Kwa kumalizia kabisa, Mheshimiwa Rais, hii mbolea ina faida nyingi kama mnavyojua. Hii ni mbolea ambayo italeta ajira kama tayari walishatuambia, ajira 3000, kazi za moja kwa moja kiwandani ambazo zitaenda mpaka ajira 10,000 tukiweka zile kazi ambayo si za moja kwa moja. Lakini hii ni mbolea ambayo inapunguza soil acidity. Ni mbolea ambayo itapunguza fedha za kigeni ambazo zinakwenda nje, kwa sababu ripoti ya Wizara ya Kilimo inaonyesha kwamba zaidi ya 90% ya mbolea ambayo inatumika Tanzania inaagizwa kutoka nje.
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Burundi kwa kutimiza kile walichoafikiana Kigoma. Serikali imejipanga kuweka mazingira wezeshi ili ITRACOM Fertilizers Limited ifanye kazi kwa urahisi, wakijaribu kuondoa changamoto kwa kiwanda hicho.
Mheshimiwa Rais, tunatamani sana tukusikilize, lakini kabla sijakuomba uje uongee na Watanzania kupitia hadhara hii iliyokuwa mbele yako, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwako binafsi kwa sababu ziara yako ya mwezi Septemba mwaka jana 2020 kule Kigoma ndio imezaa kiwanda hiki. Hongera sana na tunakushukuru sana. Lakini Watanzania mnafahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye ndio mbeba ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwenye ilani ya CCM imebainisha wazi tutakwenda kujenga viwanda nchi nzima, wakiwemo wananala wafaidike na viwanda kwa upande wa Dodoma. Tutakwenda kujenga mahoteli, tutakwenda kujiweka mashamba makubwa na kuweka uwekezaji mwingi katika maeneo yetu. Naomba niwahakikishie tumejipanga, na hata hapa tulipo eneo hili la mkutano wa leo ndio kitajengwa kiwanda kikubwa cha bia Tanzania kwa kutumia kimea cha TBL, Tanzania Breweries Limited, hapa tulipo.
Na tutahakikisha tunajaza viwanda vingi hapa eneo la Nala. Ndugu zangu, nimesikia changamoto ambazo zimezungumzwa na mkurugenzi wa masoko, ambaye kwa mara ya kwanza nilimuona kule kiwanda cha Fomi kule Bujumbura, ambapo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alitembelea. Kuhusu changamoto ambazo zimezungumzwa, kwanza naomba nimhakikishie kupitia kituo chetu cha uwekezaji tumekuwa tukisaidia kiwanda hiki na kuhakikisha kwamba kinakamilika kwa wakati, tena kwa maelekezo maalum ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kiwanda hiki kianze kufanya kazi mwakani. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatekeleza hayo. Lakini la pili, kuna vivutio ambavyo vimeombwa. Naomba niwape taarifa nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya kutoa vivutio ameridhia tarehe 30 mwezi huu tutafanya kikao kikubwa cha kamati ya kitaifa ya kuwezesha uwekezaji mkubwa na mahiri ambayo ni wiki ijayo. Kwa hiyo naamini baada ya wiki ijayo tutakuja na majibu mazuri sana ya kufanikisha kiwanda hiki. Lakini siku chache zilizopita tulikuwa hapa mimi na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Tulikuwa na meneja wa TARURA na tukampa maelekezo kwamba tunahitaji kutoka barabara kuu ya Dodoma Singida kufika hapa kuna barabara mbili, kuna moja ya kilomita 3 na nyingine ya kilomita 4. Tuandike maombi maalum TAMISEMI tuweze kuomba fedha za kujenga barabara ya lami kuja huku, kwa sababu hii ndio industrial area, ndio eneo la viwanda kwetu. Kwa hiyo tunaenda kufanya hayo. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa bahati nzuri yuko hapa. Tunahakikisha kwamba changamoto za wawekezaji tunaziondoa kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya tangu aingie madarakani, ambapo kwa kipindi kifupi cha miezi 6 tumeweza kufanikiwa kusajili miradi 164 kwenye kituo chetu cha uwekezaji, ambayo ni rekodi ambayo haijawahi kutokea, yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3 ukilinganisha na miradi 133 kwa kipindi kama hicho mwaka jana, ambayo thamani yake ilikuwa kama dola milioni 614. Naomba niwahakikishie Watanzania kwamba tumejipanga, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yote ambayo yapo kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM, mpango wetu wa maendeleo ya miaka 5, lakini pia dhamira na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, nikuombe sasa, baada ya kuyasema hayo, uje uongee na Watanzania kupitia hadhara hii ambao wamekuwa na hamu sana kukusikiliza, kwa sababu wewe ni kipenzi si tu cha wana Burundi, lakini pia ni kipenzi cha Watanzania.
Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste NDAYISHIMIYE kwanza anaeleza ulikotoka uhusiano kati ya nchi hizo enzi za wazee wa kale. Uhusiano mzuri baina ya nchi hizo leo hii umeleta maendeleo kupitia muungano uliopo kati ya wawekezaji wa nchi zote hizo.
Wananchi wa Tanzania wote, tena Tanzania oye! Ushirikiano wa Burundi na Tanzania sio wa leo. Mababu zetu waheshimiwa Mwalimu Julius Nyerere na Rwagasore wa Burundi bega kwa bega walienda pamoja kupambania uhuru, wakaenda UN pamoja na tukapata uhuru. Lakini kwa bahati mbaya ubaguzi ambao umeletwa na ukoloni kwetu ukawa umedutesa sana miaka mingi, lakini nyinyi wananchi wa Tanzania mlikubali kubeba mzigo wetu, mkapokea wakimbizi wengi kutoka Burundi kwa tatizo hiyo. Nawashukuru sana. Sasa hivi tunaanza kuona mavuno ya huo umoja wa mababu yetu. Burundi tunasema ukiwa tajiri hauwezi kupumzika kama jirani wako ako maskini. Lazima umuweke mgongoni ili muende pamoja. Na Tanzania imetufanyia hayo. Tunaona sasa hivi wawekezaji wa Burundi na wa Tanzania wanaanza kuungana. Naomba nipongeze Benki CRDB. Benki CRDB wakati wamekuja Burundi tulikuwa tunatizama tu, tulikuwa hatujue kwamba itazaa mavuno kama haya, na tunaona kwamba benki CRDB inakuwa mlingoti wa hela kutoka Tanzania kuja Burundi na kutoka Burundi kuja Tanzania. Hongera sana CRDB Bank. Nawashukuru sana tangu wakati nimefika hapa mjini Dodoma, wananchi wa Tanzania na serikali ya Tanzania mlitupokea na upendo sana, tunawashukuru sana, na hadi sasa hivi tunajisikia kama tuko nyumbani. Asante sana. Ninapata fursa hii kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi akanafanya hapa nchini Tanzania. Anaunganisha Watanzania na Warundi, anaendesha nchi vizuri na utawala bora, na nchi inabadilika siku kwa siku. Hapa Dodoma nilikuwa napita tu kupita pita na gari ya moshi bila kusimama. Leo napata fursa na mimi ya kusimama hapa niwasalimie wenyeji wa Dodoma. Dodoma oye! Nampongeza tena mwenyekiti wa kampani ya ITRACOM Bwana Ntigacika Adrien. Kama walivyosema, ni mfanyakazi mzuri huyu, halali. Nimemuona tangu mwaka 2005, nikamuona anatumika na hadi sasa hivi halali, na sasa anafanya na kazi hapa Tanzania. Tunampongeza sana, naye akanaendelea kuunganisha waraia wa Tanzania na waraia wa Burundi. Tunampongeza sana. Na washukuru nyi wote waheshimiwa wa ngazi mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa mapokezi mazuri mliotuonyesha. Hapa niko na Mama Mulamula. Burundi tunamfahamu sana, alitusaidia sana wakati tulikuwa kwenye peace process. Tanzania ilisaidia sana Burundi na kuanza mazungumzo ya amani. Mwalimu Julius Nyerere ndiye ameanza, tukaendelea na viongozi mbalimbali. Namkumbuka Rais mstaafu Jakaya Kikwete Mrisho, ni rafiki yangu, tulifanya kazi pamoja katika Burundi Peace Process, alisaidia sana. Kwa hiyo nawashukuru nyi wote wa Tanzania, wananchi wa Tanzania, na niwaambie kwamba Warundi wanawapenda na nawaona kama ndugu, sio rafiki, wanawaona kama ndugu. Tanzania oye! Burundi oye!
Kiwanda hicho ITRACOM Fertilisers Limited kinachotarajia kuanza uzalishaji mbolea mwaka 2022 ni kiwanda kikanda kitakachosaidia mbolea Afrika Mashariki, kinachojiongeza kwenye miradi mingine kama Fomi, BCAB, Benki ya Wakulima, Benki ya Bima Inkinzo.